Kila kitu.
Huyu ni chairman wa kituo hii. Mzee Ambrose. Mzee Ambrose. Ya, baba.
Nikishika. Kola wur. Alamo, bueno, chairman. Pongo dina, padri pongo di wor na wor na siapa enggak?
Padri, no?
Siapa? Siapa? Na chief.
Maji.
Lete maji. Lete maji. Father. Padri. Father.
Kuja baba yako. Chairman. Maji.
Ndeni nipe nafasi baba paroko ili tuanze msala.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa uwepo wako miongoni mwetu. Tunakushukuru kwa kuendelea kutulinda. Tunakushukuru kwa jamii hii, familia hii ya Mtakatifu James, shule ya msingi na kituo hiki. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukaweze kubariki shule, ukaweze kubariki waamini katika kituo hiki. Utupe neema yako, utupe nguvu, utufungulie uwezo wa kupata rasilimali ili tukaweze kukamilisha ujenzi wa kanisa letu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Somot nyolenyan somale ng'olole chairman, ng'alal father, kinala kisa wa askofu kasi nyolo mwirtoi mi chang yuto ng'al. So mabale ng'olole chairman tena father kong'alal askofu keba ketana Kapkunyuk enda serenyo. So naalika mwenyekiti wa kituo hiki aweze kukaribisha baba askofu na father wetu ili alafu atueleze fupi kuhusu jengo hili. Naona amepambana sana kufanya kazi hii mpaka pahali tumefika. So baba askofu, naalika mwenyekiti wa kituo hiki.
Baba Askofu, Baba Paroko, tumekaribisha hapa kwa moyo yote. Hapa tulifunguliwa hapa 25 mwezi wa 9 2016 na Father Korir. Tukakaa hapo shule mpaka mwaka jana. Mzee James Lomirinyang akapatia sisi hapa. Kwa hiyo mzee
Makofi ya mzee.
akapatia sisi hapa eka moja na tena akapatia shule. Tulianza mwaka jana kuchanga pesa kidogo kidogo, tukalete msingi, tukanunua waya na cement. Tulitumia tipa moja na waya D12, waya 100 tukafikisha hapa na tukachanga tena, tumenunua mabati ya kutosha hapa na tulileta mchanga hapa. Ile kitu ambaye tulikosa pesa ya kukata mbao, tumenunua miti. Wakristo wengine wametoa miti. Hiyo miti ni zaidi ya 450 pieces, futi 12. Tunaendelea kwa hapo. Watu ambaye wamepata ubatizo watu wazima 15 ni watoto. Hapa alifunguliwa na Father Korir, tukaendelea mpaka wakati wa sasa na tukapata Father Paul. Father Paul ametembea kila jumuiya, tunarudishia yeye shukrani. Sisi tuko na jumuiya nne: St. James, St. Luke, St. Matthias na St. Peter. Nasema asante sana. Mimi napatia mwalimu mkuu aongee.
Sawa sawa.
Karibu.
So kwa hivyo nasema bishop wetu, wasaidizi wake wote wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza nasema Mungu asifiwe kwa kuwaleta wote, kuwatembeza mpaka mahali tumefika. So kwa hivyo nasema karibu kwa hii mji ya Apuk. So kwa hivyo kwa mnajili ya shule, shule ni kidogo, lakini mapato yake ni ya ajabu. So kwa hivyo mimi nami hapa nimechukua nafasi ya mwaka moja. So kwa hivyo ninaelekea mwaka wa pili. Kwa hivyo wanafunzi ambao niko mahali hapa, niko na wanafunzi 283.
Sababu wanafunzi 190. So kwa hivyo nasema Mungu asifiwe mahali tumefikia. Jambo lingine, serikali wametusaidia walimu ya kutosha. Tuko na walimu 9 TSC teachers, alafu kuna walimu 4 wa BOM teachers. So kwa hivyo nasema kwa upande wa walimu tuko sawa. Then structures of the school, kindly sir, na kuomba kwa moyo wa Mungu mwenye atatuelekeza utusaidie, kama kuna wale ambao wanaweza kutusaidia, sababu tuko na semi structures 12 ambayo imejengwa na bao mabati. Kuna msaidizi mwenye alitusaidia MP wetu alitusaidia darasa moja. So kwa hivyo you can imagine the structures that are in the school, they are not in good condition, of which it is not favorable for learning environment. Kindly sir, through God's will, I know it will make a good progress to us. Kwa upande wa elimu hapa wamefanya ya kutosha. Last year part 1 nilikuwa na mwanafunzi ya 400. Just imagine those structures. Then last year nilikuwa na mwanafunzi wa kwanza 350. So kindly sir, if given the good environment for those learners, I know they'll give us good leaders of tomorrow, of which I know through your coming, I know God will do a wonderful work. Karibu tena. Asante. Jina ni Lopeta Samuel. Asante.
Asante. Baba Askofu, viongozi wetu wa dini wa makanisa, mwalimu wetu na walimu wengine na Wakristo kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ujio wake wa askofu katika maeneo yetu ni kuonyesha ya kwamba tuko kitu kimoja, na kinachotuunganisha sisi Wakatoliki ni imani, imani na maendeleo ya masomo. So ujio wake askofu inaashiria hayo mambo mawili, ya kwamba amekuja ili imani yetu ikaweze kukua, ili mambo yetu ya elimu kwa watoto wetu pia ikaweze kukua, na tuweze kusaidiana. Tunamsaidia katika jimbo na anatusaidia sisi pia kwa kutuombea na kutusaidia jinsi anaweza. Mambo ambayo angalau ndugu ameongelea, ninajua kuna mambo ya project proposals inaandikwa na hiyo, kwa sababu mimi ninajua inatakana aongee mengi kuhusu hayo, lakini hiyo tutaenda kwa ofisi ili tuweze kuongea na yeye tujue kama tunaweza andika proposal ya watu wenye wanaweza kutusaidia shule, kwa sababu hii ni miradi yote ambayo anataka aone tumenawiri, anataka aone watoto wa huku wanasoma vizuri, na anataka aone Wakristo wa huku pia wana majengo nzuri, nyumba ya kusali. So mimi ninasema asante. Na Baba Askofu, hivi ndivyo jinsi tulivyo, tunashiriki kwa shule kule kwa primary. Mwalimu mkuu huyu ametupa, kuna jengo hapo tunashiriki pale. Karibuni tukiweka paa hapa tutahama tukuje tujenge tukiwa tuko ndani na hiyo shule. Mambo ya storage ya maji pia kuna shida sana huko kwa shule ya msingi hiyo, na mambo mengine ya ujenzi ya madarasa vile nimekuambia nyingi ni semi permanent, but with the performance they are doing well as a school. Nilienda huko misa nikaona shule ni ndogo, structure zake ni chache, but the performance we are doing well. So Baba Askofu, asante sana, ni hiyo tu. Naomba ukaweze kusalamia hawa Wakristo na walimu hawa, kisha utubariki ndio twende Kapkunyuka. Asanteni sana Wakristo, tumupigie Baba Askofu.
Hamjambo nyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana. Kwa hivyo pia mimi nimefurahi kufika hapa kituo chetu cha St. James, na tunashukuru Wakristo wa hapa pamoja na mwenyekiti wa hapa. Tunasema asante sana kwa kunikaribisha hapa. So ninaomba Wakristo wa hapa, wakati mko na harambee mniambie, hata nikiwa na simiti moja mbili nitawapatia. So mkipanga harambee mtaambia padri, alafu atanieleza, sawa? Asante sana. Wanafunzi wetu, habari zenu? Mnasoma kwa bidii? Habari ya likizo ilikuwa mzuri? Asante.
So tunaendelea kuhimiza wanafunzi muendelee kusoma kwa bidii, sawa? Elimu ndio msingi, si ndio? Anasema pia elimu ndio uti wa mgongo, backbone. Sasa ukisoma kwa bidii, milango yako itafunguka ya siku za usoni na saizi kwa mambo mengi. So msome kwa bidii, muwe wanafunzi wema, wanafunzi wenye nidhamu, wanafunzi ambao wanapenda Mungu katika maisha yao. Na pia walimu ambao mko hapa, tunasema asanteni sana na wote, na Mungu azidi kuwabariki. Padri amenong'oneza hayo maneno, mengine ni ya ofisi, nimeyasikia, lakini tutaangalia kwa kiwango cha ofisi kile ambacho tunaweza tukafanya pia pamoja na. Kwa hivyo mimi ninashukuru, nasema Mungu azidi kuwabariki nyote na kuwalinda na kuwaongoza siku zote. Asante sana.
Asante, tubariki Baba Askofu.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote ya milele. Amina.
Mwenyezi Mungu, tunazidi kukushukuru kwa mema mengi ambayo umetujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya kituo chetu cha Mtakatifu Yakobo, na pia tunakushukuru kwa zawadi ya shule yetu, na tunakuomba uweze kutujalia umoja ili tunapoendelea kukujua na kukutumikia na kuimarika katika imani, pia watoto wetu waendelee kupata elimu ya kuwasaidia siku zote katika maisha yao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, baraka yako ibaki katika sehemu hii na wote waliopo hapa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asanteni sana.
Ngo wawe nyapo wono to no bishi woni. Na mlonjo la rante.